Tukizungumzia kuhusu kulipwa mishahara sawa makazini, ni jambo la kawaida kwamba wanawake hawalipwi sawa kama wenzao wanaume. Lakini katika sekta ya mitindo mambo ni tofauti, kwani huwa ni kinyume kabisa na hivyo. Wanamitindo wanawake, hata wale wapya ambao ndio kwanza wanaingia katika fani hii, nao hulipwa maradufu kuliko wenzao wanaume, kama anavyotuelezea Mason ambaye ameanza kwa mwanamitindo kiasi cha mwaka mmoja uliopita.
Some of them have spoke to us and they've been like less.
Baadhi ya nililozungumza nao walisema hawakulipwa pesa nyingi na wakikasirika sana kuhusu jambo hili, lakini wengi wao husema hulipwa pesa zaidi, pengine wao wanalipa asilimia 25 zaidi yetu.
Tai ambaye ni mwanamitindo na mbunifu wa mitindo, yeye anasema ikiwa wanamitindo wataanza kuzungumzia jambo hili sasa, basi kazi huenda zikawa haba.
I also think, to be honest,
Kusema kweli, hakuna mwanamitindo yeyote wa kiume aliyezungumzia swala hili. Mara nyingi hatuonyeshi upinzani wetu. Unakuwa unafurahi tu kwa kuwa unalipwa wewe kuwa wewe ulivyo. Kwa hiyo hakujatokea mtu akasisitiza kwamba tunahitaji kuweko na usawa, lakini nafikiri naweza kufanya hivyo ikiwa watu wataungana pamoja na kutilia mkazo jambo hili, basi mabadiliko yatafanyika tu.
Katika maelezo ya baraza la mitindo la nchini Uingereza limesema limetoa mwongozo wa kiwango cha mshahara kwa wanamitindo wabunifu wanaume kulingana na ukubwa wa biashara zao, na ijapokuwa haijihusishi na mchakato wa jinsi wanamitindo wanavyopangiwa kazi, lakini wote wanahusika na mitindo wanahamasishwa kuwaajiri na kuwasaidia wanamitindo wote na kushughulikia masuala yote ya kifedha.
Watu walio maarufu kama vile wanamitindo wenye hadhi kubwa wanaweza kubadilisha hali hii kwa kusisitiza kuweko na viwango sawa vya mshahara.
Mambo yameanza kubadilika taratibu. Sekta ya wanamitindo wanaume inakisiwa kuwa ina thamani ya dola bilioni 20 kwa mwaka. Wakati wanaume siku hizi wananunua sana nguo, sekta hii ya biashara imekuwa sana. Hivyo hatimaye wanaume watalipwa kama wanawake. Suluma Kasim, BBC.